Ukiona umeota ndoto unalima kwenye ulimwengu wa roho, unalima kwenye ndoto, unalima, unalima, lakini ukija kuamka au kashtuka, unashangaa umechoka sana kwenye mwili huu wa kawaida. Sasa ulikuwa unaota ndoto unalima, unalima, unabeba mizigo, unafanya nini, lakini hasa kulima na makazi mengine magumu magumu. Lakini kuna ukija kushtuka katika huu mwili unakuta kabisa umechoka sana. Lakini pia kwenye miguu yako kuna wengine unaweza kaona matope au kuna dalili fulani kama miguu ni mibichi, ni kama alikuwa amedumbukizwa kwenye maji fulani au alikuwa analima. Ni manake pale kile kitu unaambiwa na Mungu ni dhahiri, ni kitu ambacho kilikuwepo pasipo kwamba ni kitu, ni ndoto, ni uhalisia. Kwa maana wewe unatumikishwa na wa nguvu za giza kupitia hawa wachawi, wanakubeba, hausikii kwamba watu wanapelekwa mashambani, wanalimishwa huko, wanabebeshwa mizigo, unabeba mizigo toka store fulani unapeleka store fulani. Sasa wewe unakuwa ni wewe ni unafanyishwa hizo kazi. Sasa unaweza ukawa ni msukule uliye ambao haujatolewa ufahamu, upo ni msukule ambaye una akili zako timamu, lakini unabebwa usiku, unafanya kazi za watu, unafanyishwa kazi huko na huko, na unakuwa ni msukule ambaye una akili zako timamu. Sasa kuna watu wanabebwa kwenye ndoto, wanalimishwa kule, ni live, akija kushtuka miguu kabisa imechafuka, miguu kabisa ina tope. Sasa hiyo sio ndoto. Hizo sio ndoto, ni kwamba maanake unaambiwa unahitaji msaada wa watumishi wa Mungu, maanake utalimishwa wewe hadi ukome kama hutatafuta watumishi wa Mungu, na hakuna mganga anayeweza kutoa tatizo, bali waganga wanaongeza matatizo. Waganga wenyewe ni wachawi. Unaenda kwa wachawi utatue tatizo la kichawi, inawezekanaje mchawi atoe uchawi aliyoweka mwenyewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yesu tu peke yake ndiye anaweza kukusaidia, ndiye anaweza kufungua. Lakini ukiona unaota ndoto unalimishwa au unafanya kazi usiku, ukiamka umechoka sana na uhalisia unauona kabisa mwili wako kama umebebeshwa vitu. Kuna wengine wachawi hawana akili, wanambebesha mtu maunga, unga, vipeto vya unga, lakini asubuhi anashangaa unga kabisa. Miguu akiamka kwenye shuka pale maudongo kabisa iko miguuni. Maana ni kile ni kitu ni dhahiri. Ile kazi inayofanyishwa na wewe na wachawi ni dhahiri. Maana sio jambo la kufanyia mzaa, sio jambo la kuleta utani. Na usipofanya hima kutafuta watumishi wa Mungu unaweza ukajikuta unageuzwa kabisa kuwa msukule. Sasa jambo la msingi, mtafuta watumishi wa Mungu. Ndio sisi wakina Pastor Nyundo tumeletwa kwa ajili yako. Tupo YouTube na tupo mitandaoni kwa ajili ya kukusaidia. Na unasikia kushiriki sadaka yako katika mtandao, katika hizi ibada ambazo tunazileta kwako, namba 0756568003. Unasikia kusapoti hii huduma, kutoa sadaka yako. Usiseme mbona kuweka namba za simu nitamani kufanya. No, 0756568003. Jina linakuja Oriva Mgeyekwa, na sadaka yako itakuwa imefika sehemu sahihi kabisa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Pastor Nyundo na kupenda. God bless you. I love you so much. Amen.